Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mitandao ya kijamii hasa Instagram kwa sasa ndiyo habari ya mjini, huku mastaa wanajiachia kwa kuweka mambo yao mbalimbali bila kusahau picha kali. Huko ndo ambapo saizi mtu akikosa bando anajiuliza vitu vingi sana. Hivi leo kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Leo kutakuwaje? Leo kuna nini ambacho kitakuwa ni mada kuu mezani na watu wataanza kuichangia na kuwa na comments nyingi tofauti tofauti. Kutokana na utamaduni huo wa kutupia picha kali kwenye mitandao ya kijamii kutawala kwa sasa, vijana wengi wamepata ajira kwa kushika kamera na kuang'arisha mastaa. Wapo wengi na hakika hawawezi kutosha kuelezea hapa, lakini miongoni mwao ni Mingo ambaye anawapiga picha mastaa mbalimbali akiwemo Nay wa Mitego na Tunda. Kuna Bentilia ambaye ni mpiga picha wa Sanchoka, Hamisa Mobetto na mastaa mbalimbali, lakini pia kuna Andrew Kisula almaarufu kama Kifesi ambaye alikuwa anampiga picha mastaa wa lebo ya WCB Wasafi, na walikuwa wanaongozwa na bosi wao Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Mbali na kuwa mpiga picha tu, Kifesi alijipatia umaarufu kwa picha zake kali ambazo zinatofautiana na wapiga picha wengi. Lakini siku za hivi karibuni tetesi ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii na ikielezwa kwamba amemwagwa na WCB Wasafi. Gazeti pendwa la Ijumaa liliamua kumsaka star huyo na amepata nafasi ya kufunguka mengi sana baada ya kufanya interview na gazeti hilo la Ijumaa. Na moja ya vitu ambavyo wengi walipenda kufahamu kutoka kwake, kwanza walipenda kufahamu jina lake kamili, Kifesi inatoka wapi, ambacho amejibu Kifesi amesema alianza kuitwa kiutani na kina Mose Iyobo kwa sababu baba yake alikuwa anaitwa Kisura, na wao wakaunga juu kwa juu na kubadilisha maana na kusema Kifesi. Lakini kitu kingine ambacho walimuuliza kwamba yeye ni miongoni mwa wapiga picha Bongo ambao wana elimu, lakini pia wangependa kufahamu pia sasa juu ya elimu yake kiundani, ambapo yeye alisema kwamba kama watu walikuwa hawafahamu, yeye ni mmoja ya wapiga picha ambaye ana diploma kwenye masuala ya uhusiano. Hiyo ndio elimu ambayo Kifesi anayo, ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz. So kama ulikuwa hujafahamu, jamaa ana diploma kwenye masuala ya mahusiano. Lakini pia mbali na kupiga picha, watu wengi wangependa kufahamu pia shughuli nyingine ambayo alikuwa anaifanya Kifesi, ambapo Kifesi ambacho amejibu amesema kwa sasa kupiga picha ndio shughuli yake kuu ambayo anaitegemea, lakini pia anamiliki studio ya kupiga picha, ingawa pia kuna mipango ya kuanzisha biashara ya chakula na kuendesha kipindi cha mahusiano kitakachorushwa kwenye television. Kwa hiyo kama ulikuwa hujafahamu pia inabidi ufahamu hivyo. Lakini kingine ambacho watu walikuwa wanapenda kufahamu ni kwamba ni kweli amezinguana na uongozi wa WCB Wasafi, lakini pia ni kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuweza kuzinguana na uongozi huo wa WCB Wasafi. Amesema hakuna zaidi, ila nimeamua kukaa pembeni. Si unajua kuna muda unafika na unahitaji kusimama mwenyewe kama wewe. Lakini pia walipenda kufahamu kwamba ni kitu gani sana sana ambacho labda kiko nyuma ya pazia ambacho hatujui, ambacho kimefanya labda wagombane. Lakini ambacho amejibu Kifesi amesema hakuna chochote ambacho kiko nyuma ya pazia, ila ni yeye tu ameamua kuweza kukaa kimya na kukaa mbali ili aendelee kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kumfanya pia kuweza kutengeneza mkwanja mwingi sana. Lakini tunapenda kufahamu kutoka kwa Kifesi pia changamoto ambazo amewahi kukutana nazo the time ambapo amefanya kazi na WCB Wasafi. Kifesi amesema ambacho kilikuwa kinanikwaza ilikuwa ni kufanya kazi mpaka siku zake za ibada. Ili ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamchukiza sana, hivyo ilikuwa inampelekea kujikuta anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Lakini pia anamshukuru Mungu kwa sasa anajitegemea, hivi inakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kufanya ibada na kupata muda mwafaka kabisa kwa ajili ya kuabudu. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha wa WCB Wasafi amepata nafasi ya kuweza kubonga na gazeti hilo hapo la Ijumaa. Lakini kitu kingine ambacho watu walikuwa wanapenda kufahamu ni kwamba baada sasa ya kuamua kujitenga na WCB Wasafi, bado ana mahusiano yoyote au anawasiliana na Diamond Platnumz? Amesema wasiwasiliane naye kabisa, aliniblock. Lakini binafsi bado ninamheshimu, ninamthamini na ninamchukulia kama mtu mwenye mchango kwangu mkubwa sana, pamoja na kwamba aliniblock.
Hicho ni ambacho amesema Kifesi baada ya kuulizwa kama bado ana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz. Lakini pia aliulizwa kama anawasiliana pia na Zari the Boss Lady, ambacho amesema ndio, Zari ni rafiki yangu na tunaheshimiana. Hicho ndio ambacho amesema Kifesi. Lakini pia ameulizwa kama kuna uwezekano wowote kuweza kurudi WCB Wasafi na kama anaweza akawa tayari kukubali, amesema hapana, ninafurahia maisha yangu ninayoishi sasa, kwa hiyo sijawaza kabisa juu ya jambo hilo na siwezi. Lakini pia cha mwisho kabisa tungependa kusikia kauli yoyote kutoka kwa Kifesi. Amesema Mungu ni mkubwa kwenye kazi zangu na ninamthamini sana na ninawakubali wote ambao wananipa sapoti. Hayo ilikuwa ni maneno ya kwake Kifesi ambapo alipata nafasi ya kufanya interview na gazeti pendwa la Ijumaa na kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake, kitu ambacho kilipelekea yeye kuweza kujitoa na kuacha kufanya kazi chini ya lebo ya WCB Wasafi. Lakini pia vitu vingi sana, kama bado ana mawasiliano na Diamond Platnumz, kama bado pia anawasiliana na Zari the Boss Lady, so utakuwa umepata nafasi ya kuweza kufahamu leo. Unaruhusiwa pia kucomment chochote kwenye hicho ambacho Kifesi amepata nafasi ya kuweza kubonga na gazeti hilo la Ijumaa. Tupia comment yako hapo chini, then tutaiona na posti ijayo tutakuja na comment yako, tutaruka nayo alafu itakuwa poa sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.